Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mawaziri pamoja na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, viongozi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu. Mheshimiwa Rais, mara baada ya tukio hilo la uapisho, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma kwa ajili ya salamu fupi. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kukaribishwa Ikulu ili vile vile nishiriki katika kushuhudia kuapishwa kwa viongozi na pia kukushukuru sana kwa upande wa mahakama kwa kutuongezea nguvu. Jaji wa rufaa tumepata mmoja, vile vile Mheshimiwa Waziri Katiba na Sheria pamoja na viongozi wote ambao wameapishwa, wanagusa mahakama kwa sababu huduma zao sisi kama Watanzania tunategemea huduma kutoka kwao. Jambo moja ambalo ningependa baada ya kuwapongeza ni kuwaomba tu kulinda imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu imani siku zote huwa inakopeshwa kwanza, utaendelea kuilinda au utaipoteza. Na hii imani ndio itakuwezesha wewe kutekeleza sheria, kutekeleza kanuni, kwa sababu utakuwa unasukumwa na ule imani ya kustawisha ustawi wa wananchi wa Tanzania. Jambo moja ambalo mtaligundua mara moja, na watafiti wengi sana wamezungumzia, kwamba changamoto kubwa sana katika nchi zetu zinazoendelea sio mapungufu ya sheria, na wakati mwingine sio mapungufu ya bajeti au taasisi, lakini mara nyingi mapungufu ni sisi wenyewe ambao aidha tumepewa kazi ya kutekeleza sheria au tunalengwa na sheria, kwa sababu tunakuja na tabia binafsi, tamaduni binafsi ambazo mara nyingi zinapoteza malengo mazuri ambayo yanalengwa na zile sheria. Kwa hiyo tutakokwenda sehemu zetu za kazi, pamoja na kuangalia sheria, lakini ni lazima tuangalie nafsi zetu wenyewe. Tuna negativity yoyote, tuna tabia ambazo zinafanya sheria zile zisiweze kufanya kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kulihimiza, na hii inaonekana sana hasa katika nchi zetu zinazoendelea, tunasisitiza sana haki, lakini tunasahau wajibu. Na kuna watu wameshajitokeza kwamba sasa hivi tunatawaliwa zaidi na haki, lakini tunasahau kwamba demokrasia inajengwa zaidi na kuwajibika, obligation. We mwenyewe mwananchi unaelengwa na sheria, mwananchi ambaye una haki, vile vile una wajibu kwa nchi yako, wajibu kwa taasisi yako. Tunatimiza hilo sharti namna gani? Kwa hiyo ninaomba tu kwamba tutakapoenda kule tuangalie haki, lakini vile vile tusisahau wajibu. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru sana kwa mara nyingine tena.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Jaji Mkuu, mawaziri wapya wa leo, wa zamani, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa. Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunipa nguvu ya kusimama hapa mbele yako wewe Mheshimiwa Rais na umma huu ambao unatazama hapa. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niwapongeze watu wote waliowateua kwa kuwa na imani nao, na tunaamini mleteuliwa mtarudisha imani hii kwa kiongozi wetu mkuu wa taifa letu Mheshimiwa Rais wetu, na kuweza kuwajibika kwake na kwa taifa kwa ujumla. Dhamana mlizopewa ni kubwa, zinahitaji confidence, integrity na discipline. Vitu hivi vitatu mkiwa navyo basi mtafanya kazi vizuri. Kuna mawaziri mliondoka, mmerudi, karibuni bungeni. Tutakutana bungeni kwenye kujenga taifa letu kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana na nikupongeze. Mabadiliko hayo unayafanya sababu unataka taifa lako, wananchi wafikiwe na serikali yako na watu ambao unawateua. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, nikutakia kila la heri kwenye majukumu yako pamoja na wateule wapya hawa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.